Mwanaume mmoja wa umri wa miaka 22 ameenda mafichoni baada ya kudaiwa kumuua mpenziwe wa miaka 21 kwa kumchoma hadi kufa. Waliogundua mwili wa marehemu wanasema kuwa ulikuwa na majeraha makubwa kifuani na usoni na alikuwa ametobolewa macho.
Penye tuliangalia wakati askari waliingia, msichana alikuwa anachinjwa kama mbuzi. Hiyo macho yake ilikuwa inatobolewa. Sasa huo kijana ako na maneno yake juu anajua kubomoa msichana macho asionekane, lakini ajue siku za mwizi ni 40. Siku za mwizi ni 40. Ataenda na arudi. Achunge sana.
Wakazi na majirani waliojawa na hasira na mshangao wamemsifu binti huyo kama mcha Mungu na mtu mwema, wakisema kuwa hajawahi kumdhulumu mtu yeyote na amekuwa akiishi na watu kwa amani.
Saa Irene alikuwa best yangu. Tulikuwa tunaenda church pamoja, tulikuwa ni friendship. So nikakuja kuangalia, mi nasikia vibaya sana, imenihuzunisha, lakini hata imeniuma kabisa. Juu hata saa hii tulikuwa na Congress, Irene angekuwa hapo tu ame participate but amekosa, na saa tumekuja tu kuhuzunisha about yeye.
Wakazi hao wamewashauri vijana wote walio kwenye mahusiano kuepuka vurugu na kutafuta njia nyingine za amani za kutatua masuala yoyote yatakayojitokeza baina yao.
Kaa ni msichana, wasichana ni wengi. Kaa ni boyfriend, msichana amemkataa, ni wengi huku sokoni unaweza tafuta na haijafika mwisho, so unaweza tafuta mwingine. Na kama ni msichana, hata ukiona tu umekosana na msichana, vumilia, vumilia mpaka siku yako itafika upate mpenzi wako na mwenye Mungu tu amekufa.
Polisi wamepata kisu kilichotumiwa wakati wa mauaji hayo ya kinyama, huku marehemu akipelekwa katika hospitali ya Machakos Level 5. Kwa sasa polisi wanaendeleza msako wa mshukiwa huyo ambaye hadi kufikia sasa hajulikani aliko. Nicole Mwanza, Runinga ya Ebru.